Safi, mambo vipi?
Hivi ukipewa dakika 3 za kuizungumzia Simba leo utaongea kitu gani?
Simba ni next level na sasa hivi Simba hatushindani tena kuna nini na Yanga. Yanga bado wako chini kushindana na Mbao, na Simba sasa hivi iko level kubwa, inaongelewa kidunia nzima, yani kimataifa zaidi. Na ndio maana unaona tumezuiliwa mashabiki kuingia uwanjani, zile ni fitina kutoka nje ya nchi, sio hapa Tanzania. Kwa hiyo Simba next level sasa hivi sisi tuhesabu zetu kubwa ni kuchukua kufika nusu finali. Yeah.
Bado alama moja ili ufuzu katika kundi hili na leo Al Ahly ameshinda dhidi ya AS Vita. Wewe nafasi yako ipoje katika kundi hili? Unaweza ukamfunga AS Vita hapa nyumbani?
Mashindano ni magumu lakini tumejipanga vizuri. Timu yetu tunaiamini, wachezaji tunao wazuri na mpira wa dunia tuna imani kwamba tutafanya vizuri. Yeah.
Okay, unazungumziaje kiwango cha Luis Miquissone leo?
Luis Miquissone alitangazwa kuwa mchezaji bora wa wiki, unakumbuka eh? Kwa hiyo ana uwezo mzuri na ushirikiano anapewa na wenzake. Wachezaji wote wa Simba wako vizuri.
Mashabiki wa Simba leo walianza kuingia na wasiwasi baada ya Joshua Onyango kuumia. Umeona? Lakini aliyeingia alichukua nafasi yake vizuri. Unadhani Simba sasa hivi kikosi kipana kimeshapita? Huu ni mkosi mpana au ni mkosi wa aina gani?
Wa mashabiki wa Simba hatukuwa na wasiwasi. Hawakuwa na wasiwasi kabisa kwa sababu kikosi ni kipana, kila mchezaji ana nafasi nzuri, wote wanahudhuria kwenye mazoezi, kwa hiyo kila mchezaji anafanya vizuri na ndio maana Onyango katoka, kaingia Nyoni, mambo yamekuwa mazuri, tukapata goli lingine.
Mix na Morrison, unamzungumzaje Morrison?
Morrison ni mzee wa kuwakera. Sasa hivi alikuwa anakera hapa Tanzania, sasa hivi anakera kimataifa, umeona pale alivyofanya.
Ndio.
Alipiga kisigino ile, watu wakaumizana pale. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia Morrison anawatupia dongo?
Yaani pale kuna Morrison, kuna Chamasoni, kuna wengi, yani Soni zipo nyingi sana. Yeah. Kuna Morrison, kuna Chamasoni, kuna Mugalsoni. Ingawa Mugalu wakati mwingine utulivu wake unakuwa mdogo, lakini bado timu iko vizuri.
Hivi ikitokea umepewa 500,000 sasa hivi, uiache Simba na uipende Yanga?
Siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo. Mimi napenda mpira na naipenda Simba kwa sababu inafanya vizuri kimataifa. Inaongoza kundi A ambao kundi lina bingwa mtetezi wa ile kombe. Yeah, kwa hiyo yuko juu pale. Yeah.
Asante.
Nashukuru sana.
Dakika 90 zimemalizika hapa kwa Mkapa bila mashabiki kuhudhuria mechi ya leo, lakini Simba amepata alama 3 na katika kundi lao sasa hivi wanakuwa na alama 10, bado alama moja kufuzu hatua ya robo finali. Niko na mashabiki wa Simba ambao wana furaha.
Sana.
Sister alionekana mwenye furaha sana wakati mchezo ukiwa unaendelea. Habari yako sister?
Salama, vipi hali?
Safi. Kwanza hongera leo kwa kupata ushindi.
Yani nina furaha kupita kiasi. Yani nina furaha yani kupita kiasi. Wametuzuia mle ndani lakini tumekuja kushabikia nje ya uwanja.
Ndio.
Habari ndio hiyo, tukapata bao zetu tatu.
Ndio. Hivi unadhani kama mngekuwa leo uwanjani mule ndani, Al Merrikh angefungwa goli ngapi?
Naona sita.
6.
Yani hizo ndogo ndogo sita. Yani tungekuwa mle ndani, lakini hizi tatu kutuonyesha kwamba bila mashabiki wanaweza na tunaweza.
Ndio.
Na kauli yetu mbiu, kwa Mkapa hatoki mtu. Yani kwa Mkapa hatoki mtu, hiyo ndo kauli yetu mbiu.
Ndio.
Tunamsubiri tu AS Vita naye aje tumgonge, tumemaliza. Tuna pointi zetu tatu zingine.
Magoli matatu ambayo yalifungwa na Miquissone, Mugalu, mwingine
Miquissone, Mugalu na
na Shabalala captain. Ni mchezaji gani wa Simba leo amekukosha sana?
Mi wachezaji wote kwa kweli wamenikosha. Wote, yani sina hata mchezaji mmoja. La nikimchagua mmoja, hawa wengine kwani walikuwepo wapi? Yule mmoja ndo kasababisha wengine wote wacheze. Ukweli na kawaida ya mpira tumekosa magoli mengi, si matatu tu tulioipata. Na dakika za mwisho wachezaji wetu walilizika na yale magoli, ila tu niseme wamenikwaza kwa sababu kwenye kundi letu si ndo tuna magoli machache. Tungefunga magoli yetu matano na lile moja sita, at least pointi zetu 10, magoli 6, uongo tungekuwa tuna kifua mbele, yani tunatanua kifua mbele.
Bwana sister, asante. Baadhi ya mashabiki wengi walisema ya kwamba El Merreikh leo kilichomponza ni jezi aliyovaa. Bana, ni kweli El Merreikh aliponzwa na jezi yake?
Kabisa.
Yeah.
Yaani El Merreikh ile jezi aliyovaa kwa kweli Simba alipata hasira sana kupitia ile jezi. Sababu ile jezi ya njano ile. Kwa kweli ile jezi kwa kweli I say yani hata mimi mwenyewe kwa kweli jezi nikiona inanitia hasira kwa kweli.
Ndio.
Kwa kweli yani.
Hivi unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa hivi?
Mimi nachoambia tu kitu kimoja, tuungane tu kitu kimoja, bado tuna safari lakini tutafika.
Ndio. Eh bana kaka, inakuwaje? Sogea mbele, sogea mbele.
Safi.
Inakuwaje?
Safi.
Kama kawa. Hivi unauelezeaje ushindi wa Simba leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nauelezea kiuhalisia, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, ndio mwingi wa rehema na kila kitu. Vijana wangu wamecheza, wamepambana na kama vile japokuwa migongo wazi hao ebo ebo utopolo wameelekeza njia wakapita, wamepita sele hapa mahakamani hapa. Baada ya kupita hapa njia yetu ambayo sisi wenyeji tumeandalia mchezo, basi wakapita hapa, kimewakuta ndio hicho.
Kwa hiyo unataka kuniambia ile njia waliopita hao jamaa walielekezwa na nani?
Yaani wameelekezwa na utopolo jamaa zetu, kwa sababu utopolo roho zinawauma sana, zinawauma sana. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi Simba ndio imefanya vile, matokeo imepata kama vile Mugalu imeniangusha, Papa Mukulu imeniangusha sana, lakini namshukuru Mungu kwa matokeo ambayo tuliopata. Otopolo mwingine akija huyo vita basi wamuelekeze tena pale pale, sio njia hii, wamuelekeze paka pale manispaa pale ili apite, ili mradi apate hizo pointi tatu.
Kwa Simba hii unayoiona, unadhani endapo kama Jumamosi kutakuwa game kati ya Simba dhidi ya Yanga, unadhani Yanga atakufa goli ngapi?
Jumamosi kikubwa nimshukuru Mwenyezi Mungu anipe uzima mwingi wa rehema. Basi hiyo Jumamosi nadhani huyo Yanga Afrika huyo, yani Yanga Afrika. Yaani otopolo au migongo wazi yebo yebo. Majina mengi wanayo. Basi nadhani mimi kwa Mkapa atoki mtu. Huu uwanja wa Mkapa baba yetu kakaa alizini hapo, tunamuombea dua. Ya madua letu tunaliomba pale. Benjamin Mkapa. Oyo!
Bana mtazamaji, kitu kimoja ambacho nataka nikwambie ya kwamba wakati mchezo ulivyokuwa unaendelea, msemaji wa Simba Haji Manara alionekana akihamasisha na wanakikundi, alionekana kabisa anakata viuno. Hivi unamzungumziaje Haji Manara wewe katika ushindi wa leo?
Yaani Haji Manara ndo chanzo na chachu ya sababisha sisi tushinde. Na hata wale wachezaji wamepata moyo kwa Haji Manara, kazidi kuwahamasisha na viongozi wengine wote kuwapa moyo, hata kama mashabiki hakuna.
Ndio.
Sisi tupo viongozi ndo kama mashabiki wa 12. Kwa hiyo nyinyi chezeni kwa niaba ya mashabiki, na tunapotoka hapa na ili vibe tunaenda kuwasubiri pale, wajue kwamba tu wao wako uwanjani, sisi tuko nje ya uwanja, tulikuwa tunawashangilia wao. Lege, piga kelele kwa Simba yake ali maarufu Beatrice Pascal Kitegulo au Borokoni. Ukinitafuta Borokoni rahisi kunipata. Simba nguvu Simba nguvu Wowote atakaye kuja kwa Mkapa Wowote atakaye kuja kwa Mkapa Wewe.
Moja. Moja. Hatoki. Hatoki.
Habari ndio.
Bro, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bana, kitu kimoja tu ambacho mpaka sasa hivi sijakiona ni kiatu kuwa na rangi nyekundu, lakini kuanzia hapa kwenye suruali mpaka juu wewe ni mnyama kabisa.
Au vipi?
Unawaambia nini Simba sasa hivi na wachezaji wote?
Yaani Simba kwanza nawapa pongezi wachezaji wote, viongozi na washabiki wenzangu, tushikamane, timu yetu mwaka huu itafika mbali. Au ndugu zetu hao watusubiri kombe, tunachukua tena mara ya 4. Mdogo wangu Manara kawapa miaka 10. Mimi na kidogo nashusha miaka 5 Yanga achukui kombe. Na sasa hivi katika mashindano ya CAF tutafika mbali. Simba oye! Simba nguvu moja.
Unataka kuniambia ya kwamba Yanga sasa hivi unajua ndo anaongoza ligi. Unavyosema Yanga hatachukua ubingwa una maana gani mzee?
Umesikia mjomba wangu, Yanga ongozi ligi, Yanga anaongoza michezo. Yanga ongozi ligi, anaongoza michezo. Kombe tunachukua tena sisi hapa Simba Sports Club. Simba oye!
Eh bana bro, fresh.